Mlandizi, kanisa la TAG Jerusalem Christian Temple, kwa mwangalizi Nicodemus Mwasamboma.
Amina.
Nimekuja huku kimasomo, lakini kwa sasa hivi tuko likizo, nikaona si vyema niwepo hapa Babati mpaka likizo yangu itakapoisha. Kwa hiyo ikimpendeza Mungu, na nadhani tayari kibali kipo, tutaendelea kuwepo na kutumikia Mungu kwa njia ya praise and worship, na nimefarijika sana kuona watu wakimtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Imeshampendeza Mungu. Amen. Amen. Amina.
Lakini niseme neno moja tu, Mungu anatupenda.
Amen.
Wewe ni wa thamani sana kuwepo hapa.
Amen.
Lakini pia nimefarijika pia kuona watu wa social media, kwa sababu hata mimi kwa Mwasamboma ndo kazi ambayo nilikuwa naifanya sana sana na babangu. Mungu awabariki sana.
Amen. Amina, karibu sana. Mungu akubariki.
Kanisa, Bwana asifiwe. Mimi sijui hata niseme nini, lakini namshukuru Mungu niko nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Magdalena Zakaria, nimetoka Nangara. Huyu anayeongea hapa ni mwanangu. Kwa kweli mnafurahi kufika nyumbani mwa Bwana. Mimi si mgeni nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Naamini Mungu yupo mahali walipoamini. Na mimi ni mtu ambaye anaitwa mshirika wa kanisa la Uaminio kwa Pastor Andrea Kambarage na Abudu.
Amen. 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 Amina.
Kwa kweli nimefurahi sana kufika mahali hapa. Mara nyingi huwa na chati na mchungaji Sulle kwa mambo ya maombi. Wakati mtoto wangu amepata matatizo, alipata ajali mwezi wa 3 mwishoni Pasaka. Pasaka yangu ilikuwa ya majozi. Ni wakati ambapo wanasema Yesu alikuwa kwenye mateso, na mimi nilikuwa kwenye mateso makubwa sana. Nimeweza kumuuguza mwanangu tuseme ndani ya mwaka kasoro miezi miwili. Ndio huyo aliyokuwa amesimama hapa, kwa majina anaitwa Julius, jina lingine Mesha.
Amen.
Mwana huyu aligongwa na semi trailer hizi za makaa ya mawe pale darajani Hangoni. Mungu aliendelea kumtendea huyu mtoto. Watu walikatisha tamaa kwamba mtoto huyu hatapona kwa hali aliyokuwa naye, na sasa ni mzima.
Amen.
Kilichobakia ni adui bado anaendelea kumwatenti. Na imani kwamba kwa usiku wa jana niliongea na Pastor Sulle akaniambia uje umlete.
Amen.
Kwa kweli nimeona mkono wa Bwana kwa kile alichokuwa ameshuhudia.
Amen.
Kuna vitu aliviona siku ya kwanza kabla ya kupata ajali. Ndivyo jana aliweza kusikiliza yale mahubiri. Baadaye alikuwa anaenda kanisani kule kwa pastor, akasema mama, kesho nataka niende nikamtolee Mungu shukrani.
Amen.
Baada hapo alibadilika dakika, akaniambia mama, nataka niende kwa mchungaji Sulle. Nina imani hichi nilicho nacho si mpira ambao nimewekwa hospitali. Huyu atakuwa ni yule nyoka ambaye nilikuwa naonyeshewa alionigonga.
Amen.
Na kweli ule mpira ukiuangalia hapo alipo ana mpira, lakini Mungu anampigania.
Amen.
Tumeambiwa tumetumia kama milioni 7, na hata sasa anatakiwa aende hospitali, lakini bado gharama zinatakiwa kama milioni 2. Ila mimi naamini hii milioni 2 itaishia hapa. Kwa uwezo wa Mungu.
Amen. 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 Amina.
Kwa kweli namshukuru sana Mungu.
Amen.
Nimefurahi kumuona Pastor Sulle. Baba.
Amina. Barikiwe sana. Barikiwe.
Haleluya. Huyu mama wakati mtoto wake amepata ajali, walinipigia simu kabla ya kupeleka Dar es Salaam. Kanipigia Emmanuel Mtinangi nikiwa redioni. Kaeleza akasema mjomba wangu umepata ajali na sijawahi kumwona, kumbe ni huyu.
Ndio.
Kwa hiyo wakampeleka Muhimbili. Alipopelekwa hospitali bado tuliendelea kuwasiliana nao, tuliendelea kumwombea, lakini kiukweli alivyokuwa ananieleza mjomba wake Emmanuel Mtinangi, hali ilikuwa mbaya, sio mtu wa kupona. Maana ni semi ilimpiga, hali ikawa mbaya, lakini maombi inafanya kazi. Mungu akashughulika, ndiye uliyekuwa ukimwona akishuhudia hapa.
Amen.
Amen.
Yesu anaweza.
Amen.
Amina.
Mama, sahau mateso yote uliyopitia.
Amina. Baba.
Umeteseka pamoja na Yesu kwenye mateso ya Pasaka.
Amina.
Hayo mambo yote yamefika mwisho.
Amina baba.
Mwamini Mungu, yeye anaweza yote.
Amina. Amina.
Na siku zote pale ambapo mtu amemkimbilia Yesu, Yesu alifanya.
Amina.
Unajisikiaje kwa hapo?
Yaani najisikia vizuri kwa kweli.
Mwamini Mungu.
Nimemwamini Mungu.
Yesu aliyekuleta atamponya mtoto wako, hataendelea kuwa na mpira.
Amen.
Asante sana, Mungu akubariki.
Kama hivi tunavyoenda kumzika mwaka Na furaha ya Yesu.
Amen.
Amina. Nimefurahi kuwa mahali hapa. Ni mara ya kwanza lakini najisikia furaha sana.
Amen.
Naitwa Mrs. Mwagama, nimetokea Mtwara na watoto wangu wawili hawa hapa. Nimekuja hapa kwa sababu mume wangu alihamishiwa huku kikazi. Nimepata neema ya kuja na mimi likizo kumsalimia. Kwa hiyo tutakuwa pamoja nitakapokuwa hapa. Mungu awabariki.
Amen.
Endelea kumshika Yesu, songa mbele.
Amen.
Wangapi wanamkumbuka Pasco Mhagama? Wanaomjua Pasco Mhagama? Ni wachache. Kama mnakumbuka huyu bwana anayefanya kazi TAKUKURU ambaye tunaye hapa. Sasa kama amesema ni mke wa Pasco Mhagama, ndio yule. Mama, karibu sana.
Asante baba.
Tumefurahi kukuona.
Amina.
Muda wote tulikuwa tunakusubiri kwa hamu, maana alisema mwezi wa 12 utakuja. Kwa hiyo tumefurahi.
Amen.
Karibu sana, tumefurahi sana kukuona. Mungu akubariki. Wajukuu. Eya. Mungu awabariki jamani. Karibuni sana. Karibuni sana. Tumejisikia vizuri. Hajaonekana leo. Yuko kazi. Hamna shida.
Amina, ubarikiwe sana, karibu sana, tunakupenda. Amen.
Mwenye mtoto kaa tu kwanza, kaa tu hapo.
Naomba usogee huku. Karibu. Barikiwe, karibu ushuhudie.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawapenda.
Amen.
Nawapenda.
Amen.
Nawapenda katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mimi ushuhuda wangu ni hivi. Tarehe 11 nilipigiwa simu nikaambiwa kwamba kabla huu mwaka haujaisha kuna kitu kitakutokea. Sikuchukulia maanani sana. Baada ya hapo nikapigiwa simu tena kwa mara ya pili, nikaambiwa nakupa siku 3, alafu huyo mtu akakata simu. Kweli siku ya kwanza, siku ya pili mtoto wangu yule mkubwa anaitwa Elia, yule ambaye siku ile nimemleta hapa, yule mtoto akatokewa na kitu kama jipu kubwa hapa hapa pamejaa. Sasa nikashangaa, nikasema ni nini hii kinaendelea? Lakini siku ya jana ilipofika mida ya saa 10 jioni, ule uvimbe ndo ukaendelea kuvimba sana, ile sehemu ikawa kubwa, nikaona ikawa nataka kupasuka, ni kama vile sasa. Nikasema Mungu, sintakaa niuguze, sintakaa niuguze, kwa sababu mwaka jana ninajua muda kama huna, majira kama haya, mimi mwenyewe binafsi nilikuwa kitandani, nilikuwa sijiwezi. Wenzangu wanakula Christmas, wanakula pilau, lakini mimi nilikuwa kitandani nimefunga siku 3, siwezi kwa ajili ya miguu, naumwa, niko hoi. Lakini nikasema Mungu, mwaka huu nakomboa majira yangu na nyakati zangu.
Amen.
Nisiwepo kitandani, ninataka niwe katika hema lako siku ya tarehe 25 nikimtukuza Mungu. Na nimeshaandaa na sadaka yangu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwisho wa mwaka na kwa ajili ya majira yangu kukombolewa.
Amen. Amen. Amen.
Lakini nikaona adui ananizunguka kwamba hapo umefanikiwa, ngoja tupitie watoto, mwaka huu utakuwa hospitali kwa ajili ya kuuguza mtoto. Nikasema haitakaa iwezekani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jana usiku kilichotokea, watoto wawili waliumwa dabo. Huyu ambaye ni mkubwa usiku alikuwa hajiwezi, yuko hoi ana sweat. Watatu nako ni hivyo, yuko hoi anatapika ana sweat. Nikasema Mungu, sitaka niende hospitali kuuguza, hata kama niko wawili kwa dabo wanaumwa, ninachojua kesho ninaenda kanisani na watoto hawatakaa niwapeleke hospitali. Lakini sijasema hospitali ni mbaya, sijasema hospitali ni dhambi, sikufundishi usiende hospitali. Hii ni ya kwangu kwa ajili ya kukomboa majira yangu na nyakati zangu.
Amen.
Ninachosema ni hivi, usiku yule wa mdogo sasa akawa ana sweat, ana sweat masaa yote. Tuko kwenye maombi kuanzia saa 5, saa 6, saa 7. Mtoto akaacha kusweat. Saa ghafla akapoa, Maji kabisa, ubaridi kabisa ukamwingilia hivi, nikamfunika. Yule wa kwanza sasa ambaye anajibu hapo, nako nikamfanyia prayer, akalala, akapata usingizi, akalala. Ndo tukalala huo muda wa saa 7 za usiku. Asubuhi ninavyoongea na wewe, ule uvumbi umepungua na amechangamka, na yule mdogo amechangamka.
Amen.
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 Madhabahu haya ya PRC Center sitakaa niyasahau, hata kama niende wapi duniani sitakaa niyasahau.
Amen. Amen.
Nimemshirikisha na mchungaji, sijamwacha baba wangu wa kiroho.
Amen. Amen.
Nimemwambia nilee ninapokuwa katika mji wa Babati, nikiondoka Mungu anajua. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Haleluya. Wangapi wamefurahi mtumishi kutendewa? Wangapi wamejisikia vizuri?
Nimechukua tu vitu vidogo, nikabeba nyanya sado moja na karoti kama za 1000. Nikatoka nimepanda bajaji. Nafika nyumbani nimeshindwa kushuka kwenye bajaji. Mgongo, kiuno imekataa. Nikajikaza. Nikaingia ndani, kunyanyuka siwezi. Nikawaita watoto wangu wawili wa kike, njooni mninyanyue. Mmoja anashika huku, mmoja anashika huku, wananinyanyua. Wananyanyua, nashindwa. Yaani nashindwa, siwezi kunyanyuka, siwezi kufanya chochote. Nikawaambia jamani, hebu tuombe, daktari wetu ni Mungu. Kemea, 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 kemea kidogo. Wakifanya zoezi naweza nikanyanyua. Nikanyanyuka kidogo. Wamenishikilia, lakini nikishikilia naweza nikakaa, nikasimama, umenishikilia. Mama utaweza kwenda? Nikamwambia huyu shetani wa kuaibishwa. Jamani, amina.
Amen.
Huyu shetani ni wa kuaibishwa, maanake kuna mazoea fulani kama anataka kufanya shetani kwamba ikifika muda fulani unachoka, huwezi hata kusimama.
Amen.
Nikamwambia huyu shetani ni wa kushindwa. Sijabeba kitu, nimekuja hapa kama nilivyo.
Amen.
Nimetembea pale, nikamwambia Martha, hebu kamwite Mama Anita pale chini ya mti, nimeshikilia mti. Tukaendelea kupiga maombi, wakaniombea wa mama na Martha. Nikaweza kuingia mlango wa kanisa.
Amen.
Nimeacha Biblia kila kitu, naambia watoto nibebeni vitu ambavyo vinastahili kuja kanisani.
Amen.
Umebeba kila kitu zaidi ya sadaka nilichobeba basi. Namshukuru Mungu ni mwema, ninaendelea vizuri.
Amen.
Kwa kweli amenitendea.
Amen. Amen. Amen.
Ninamshukuru Mungu sana sana.
Amen.
Na jana majira ya jioni nikaenda kwa jirani yangu pale wa Mashakifu. Yule mama akawa ameshindwa upande mmoja huu kama unapooza. Tukaendelea na maombi. Uone Mungu alivyo ajabu.
Amen.
Dakika chache tu mchungaji amenipigia simu. Nikamwambia mchungaji 1 2 3 tuna tatizo. Nikampa ile simu. Mchungaji akaendelea kumwambia yule mama. Nikamwambia hebu nyanyuka kidogo, hata kutoka pale sebuleni mpaka mlangoni uweze kusimama. Yule mama aliweza kusimama na mzee wake alikuwepo. Uombe, akasema nimeombea mpaka na baba mchungaji. Kwa hiyo Bwana Mungu anatenda. Amini, Mungu anafanya nini?
Anatenda.
Anatenda.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo. Nataka nikutie moyo. Nina mdogo wangu ambaye pia kuna watu wachache wanamfahamu. Kule hospitalini alikuwa ni kama, yani ni mtu amekufa, sio binadamu. Mchungaji amemwona, wachungaji wote wawili, kina mama Anita. Yaani imefika hali ile ya mwisho, nikamwambia dokta, samahani, naomba nimuite mchungaji. Wakati raundi inapita, wakati naona kama mtu yani anakufa. Raundi inapita, kwa kweli waliniruhusu. Mchungaji akaendelea kupiga maombi. Mashambulizi yalikuwa makali sana. Watu wengine wanasema hivi, wewe mama, hujui hata kwa waganga? Nikamwambia ninaye mganga mkuu ambaye ni Yesu.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Nataka nikutie moyo, usikate tamaa kwenye jambo lolote lile.
Amen. Amen.
Nilikaa hospitalini kule tangia tarehe 6 mwezi huu, ndio maana mara nyingi nilikuwa sionekani. Mpaka jana yule binti anaendelea vizuri, juzi ameenda Muhimbili kwa mguu wake amechangamka.
Amen.
Nakumbuka ni yule mchungaji alikuwa anamwombea hapa, anapita. Sasa hivi ameenda Muhimbili, yuko vizuri, ameenda kuchekiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo amini, Bwana anatenda.
Amen.
Amini, Mungu anatenda.
Amen.
Ametenda kwangu na kwako atatenda.
Amen.